Mara ya kwanza unaingia seti, uliupata ugumu gani na kitu gani kipi ambacho kwako kilikuwa tofauti na maisha ya kawaida?
Ugumu niliopata ni watu nyuma ya kamera, walikuwa ni wengi sana. Yaani kulikuwa kuna watu wengi sana. Yaani kulikuwa kuna watu wengi sana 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 sana. Hapo pekee yake kidogo nikapata ka ukakasi fulani hivi, lakini unajua kitu kishakuwa cha kwako ndani yako unakiua tu.
Okay.
So scene yangu ya kwanza bahati nzuri pia haikuwa ya kuongea, ilikuwa naingia tu, naonekana nimeingia, nimekaa na Queen Masanja pale na Enzo, lakini ndani yangu nilipata ugumu huo tu wa kuogopa ile crew pale nyuma, watu zaidi ya 20 sasa.
Okay.
So it was baada ya siku mbili tatu, lakini nikaja nikazoea, ikawa something normal.
Okay. Okay. Tupo kwenye sanaa sasa. Ni kitu gani ambacho unakitegemea kupitia sanaa?
Natamani ama nategemea Tanzania ije ifike mbali sana kupitia mimi.
Okay.
Yaani hii maneno itakumbukwa, yaani kuna siku itakumbukwa hii.
Okay.
Natamani kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa.
Okay.
Ukizungumzia Marekani, ukizungumzia Hollywood kwa maana yani huko Nigeria.
Sanaa imeua kazi zako zote nyingine ambazo ulikuwa unafanya. Tunafahamu Abdul ana vitu vingi, mganga, nani nani, imefunga yani unajihisi kutokuendelea kwingine au vyote vitakuwepo?
Yeah. Havijafungwa ila nimeamua kuipa sanaa nafasi kubwa zaidi.
Okay.
Yaani nimeamua kuipa kipaumbele.
Okay.
Zile kazi zingine zinafanywa na ndio maana kuna wasaidizi wangu wananisaidia kule, lakini mwenyewe nimeamua kufocus zaidi kwenye sanaa kwa sababu naamini kwenye sanaa.
Okay. Okay. Tunaamini kwamba Jua Kali ni kazi yako kubwa ambayo umeionyesha. Kikubwa ambacho tunataka kufahamu, mafanikio gani umeyapata kwa huu muda mfupi? Miezi mingapi sasa hivi?
Huu ni mwezi wangu wa tatu.
Mwezi wa tatu tuko kwenye sanaa, okay? Ni mafanikio gani ambayo binafsi unayaona yametokana na kuingia Jua Kali?
Kwanza connection ya watu mbalimbali. Nazungumzia wasanii wakubwa mbalimbali ambao nimekutana nao, wamekuwa sasa marafiki zangu, wakina sijui MC Madevu, wakina Elizabeth Michael, wakina Vivian, wasanii wote in general. Lakini pia connection ya watu wengine mbalimbali wa serikali na nini, wanapongeza kazi zangu, wabunge wengi, unaona. Lakini pia wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatamani mpaka sasa hivi kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo kuna wigo mpana umeongezeka wa connection na watu mbalimbali ambao hapo mwanzo isingekuwa rahisi hivyo.
Okay.
Lakini pia kiuchumi imeongeza kitu.
Lamata analipa vizuri.
Sanaa inalipa. Yaani in general sanaa inalipa na inalipa vizuri.
Okay.
Na Lamata ndio hivyo, sio mchoyo wa kutoa miamala.
Okay.
Miamala yake mizuri sana.
Kuna deal yoyote ambayo labda umeshaipata after Jua Kali kwamba imetokana na Jua Kali, labda wasanii wengine wanataka ufanye kazi zao, I mean madirector wengine na nini?
Nimepokea simu mbili kubwa, sijui ni sawa kuwataja au la, lakini kaka yangu JB amenicheki akatamani kufanya kazi na mimi.
Okay.
Nikamwambia fresh, na mimi niko tayari kufanya kazi na wewe. Wakati tunaandaa mpango wa kwenda kukutana, bahati mbaya nikafiwa na babangu mzazi.
Okay.
Kwa hiyo hatukukutana. The moment tumemaliza msiba, nikaa nimepumzika kidogo almost kama wiki mbili tatu hivi, kusubiri ifike 40. Baadaye nakuja huku sasa kwenye Jua Kali, nikawa na script nyingi sasa za kuzirecover. Sikupata na nafasi ya kwenda kukutana naye. Lakini pia nimepata approach nyingine za nje ya nchi, Kenya, Toronto, kuna watu wametaka tufanye kazi. Ila nikamwachia hilo zoezi Salamata jaribu kuzungumza nao wawekane sawa ili tukafanye hizo kazi.
Okay.
Yeah.
Una ndoto yoyote labda ya kuandaa kazi zako?
Kiukweli ninazo lakini hazina haraka.
Okay.
Na natamani kuendelea kuwa mwigizaji tu kwa sasa hivi, nisiwe mzalishaji wala nisiwe director kitu gani. Natamani kuendelea kuwa mwigizaji kwanza.
Okay.
Niendelee kujifunza, niendelee kuona, niendelee kufahamu mengi kabla kuja kuwa mzalishaji.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi acha nibaki kwenye mwigizaji.
Okay.
Nitabaki hapo kwa muda. Kwa baadaye tena mbeleni, you never know.
Okay. Ndoto zako kwa ujumla kwenye sanaa?
Ndoto zangu kubwa natamani kuja kuwa msanii ambaye ni kama nilivyosema mwanzo, nitakayepeperusha sana bendera ya Tanzania kimataifa. Hilo tu. Natamani ifike time niko Nigeria, sijui niko Marekani, sijui niko Ghana, nafanya filamu tamthilia mbalimbali ambazo zita represent Tanzania. Mimi niko hapo tu. Yaani natamani Tanzania itajwe huko nje kupitia mimi.
Okay.
Yes.
Nje ya sanaa kuna kitu ambacho umesomea professional, labda mimi ni mwalimu, mimi ni nani nani?
Mimi ni mwanasaikolojia katika dini ya Kiislamu.
Okay.
Na hata pale pia nimeweka ni Islamic psychologist.
Okay.
Ndo kazi nilosomea, nimesomea Saudia, nimesomea Yemen na Zanzibar.
Okay.
Na ndo mzee alionitaka nifanye sana hivi.
Wa secular nilikuwa zero shuleni. Huko kwenye shule mambo yenu ya degree, diploma, sijui gani, sikutoboaga, haikufanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye Uislamu ndo niko vizuri, nimesomea dini vizuri mpaka leo hii nikaitwa Sheikh sababu nilisomea.